Naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi, Nakuru County. Hii ni sauti ya rais. Now, there is this serious concern. There is this serious issue to do with the Luhya unity, and for a very long period of time, Luhya unity has been a thorn in the flesh of the Luhya people, and especially from the western region of Kenya. Kumekuwa na wingi wa kura ama wingi wa population ambayo haijakuwa inawasaidia, na ndio maana jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ken Walibora, siku moja akaandika kitabu na akataja mahali akasema, kweli ukubwa wa pua sio ndio wingi wa makamasi. Huo ni msemo kutoka kwa Ken Walibora, na nikiufananisha na unity of the Luhya nation, inabainika ya kwamba for a very long period of time, despite the large population being the second largest population in Kenya after the Kikuyu community, coming Luhya next, haijawasaidia kama Waluhya. Now, who are the people to blame? Is it the voters or the leaders whom they have fronted? And whom do you think they may have fronted? For me, I believe it is Wetangula and this man called Mudavadi. And right now, if you are very keen, you may see some other forces coming up of the likes of a man called Natembeya, without forgetting another gentleman from the region of Bungoma still called Edwin Sifuna, as well as Masika Wamboka. Now, back to the point that brought me here. In the recent past, Luhyas have experienced a scenario whereby there have been political shock waves experienced in the county of Trans Nzoia, whereby we saw two factions during the burial of the wife of the former MCA called somebody Nyongesa. The wife is called Sandra. During that burial ceremony, we saw the war of words between the people who are aligned behind Wetangula, who is the National Assembly Speaker, and those one of the sitting governor of Trans Nzoia, who is Bwana Natembeya. And it really brought out a very bad picture. Now, where did the rain started beating us? You realize that everything happens for a reason or with a reason. Kumekuwa na tetesi ya kwamba vita zimeanza kati ya Wetangula na Natembeya kwa sababu ya jambo moja tu ambalo niko tayari kukuelezea. Lakini tujiulize, huyu Wetangula ameplay part gani? Kwa sababu right from the time he was the member of parliament of Sirisia constituency, this man has always been there, lakini amekuwa na broke political deals and especially with Raila Amolo Odinga, lakini hatujakuwa tunaona akirudisha back to the society of the Mulembe nation. I love Wetangula so much. I love him because we happen to have school in the same school called Teremi Boys High School in Western region of Kenya. Yeah, ni mtu mwenye huwa anajivunia akitajwa, sababu nikiwa Teremi High School alikuwa ananunua bull na mchele nikikula right from the time I was in form 1 Q, na nilikuwa nasikia pia alikuwa form 1 Q Teremi Boys. So nampenda, si eti kwamba nikimcriticize mimi namchukia, hapana. Mimi Wetangula namtambua na mheshimu, lakini of late sasa lazima tukigrow tunapata akili, tunajiuliza maswali. Wewe baba wa Roma umesaidia nini jamii ya Waluhya? Kwa sababu tumekuona ukitengeneza muungano wa Ford Kenya, tumeona ukitengeneza coalition ya CORD ukiwa na Raila Amolo Odinga, ukipatana na scandal zile za sijui ilikuwa British whatever, tumekuwa tumekuangalia. Umebroke deal ingine ya NASA mkiwa na mzee Raila Amolo Odinga, na leo hii sasa ona, ndio sasa dakika ya mwisho tu nimekuona ukajoin Kenya Kwanza coalition. Hiyo ni another deal umecreate na sitting president ambaye ni William Samoei Ruto. What have you done for the people of Luhya since you entered the government of the day? Which deal have you so far brokered That will see son of the soil in Bungoma region smile all the way. Tusikie kwamba vijana wa Luhya 1,000 wamepata scholarship ya kwenda ng'ambo, waende kusoma, ama tusikie Mumias Sugar na Webuye Paper Factory zimefufuliwa courtesy of Papa wa Roma Mr. Wetangula, ama tuone university zingine zimejengwa na zimekuwa funded by the government na William Samoei Ruto ameplani kuleta charter kwa hiyo university. Hatujawahi kuona, lakini inashangaza sana, lakini inahuzunisha na inaghadhabisha vile vile kumuona kijana mdogo ambaye amekuwa ni regional commissioner wa Rift Valley region ambaye tunamuita Bwana Natembeya. Natembeya for his time watu walikuwa wamemtrust sana. Alikuwa amepigana na bandits, alikuwa amepigana na wanasiasa ambao wana fund illegal groups kuhangaisha Wakenya, na tumeona jamaa alijaribu sana akapita hizo vita, na ndio maana wakati ulipofika pia hakujipenda sana nafsi yake, eti akatalia ofisi akikampaign. Mimi personally niliona Natembeya akirender his resignation letter to the former president who was Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, na alipofanya hivyo Wakenya walifurahi, na kijana ya wenyewe mara ya kwanza in the history of Kenyan politics akaenda kwa chama mgeni, chama ambayo haijawahi julikana, chama ambaye imefomiwa na mtu ako nje ya serikali, the former devolution minister called Eugene Wamalwa. Na jamaa vile alienda kwa ground, he campaigned for less than 3 months and then he actually managed to be the governor of Trans Nzoia region. Sasa nyinyi mnaenda kwa matanga ya kijana ya wenyewe, amepoteza mke wake, ana mourn, mnaanza ku exchange words mkiwa na hasira, mnalipa vijana wamekula, mmetafuna miwa hapo hivyo, wanasikia njaa, mnawalipa shilingi 100 100, hawachazika mwili. Kwani matanga siku hizi ndiye imegeuka kuwa political battlegrounds ama namna gani? Na heshima ya mfu ama mtu aliyefariki siku hizi mmeitupia wapi? Mmetupilia wapi? It is a very big shame to Mulembe nation to see those leaders of the caliber of Wetangula, who are veteran politicians, throwing words in public, exchanging, paying small boys to cause havoc in a place whereby somber mood has dominated. Shame on you, Mr. Wetangula, and shame on you, the likes of CS Nakhumicha. Sasa hapa ndio mvua ilikuwa imeanza kutupiga, ndio tuanze kuona hii vita ya Wetangula na Bwana Natembeya. Eti inasemekana na pia tunaona ya kwamba Wetangula being in government, holding a powerful position of the size of the Speaker of the National Assembly in Kenya Kwanza government, wants to front this lady who is the CS of Health, called Nakhumicha, to be the incoming governor of Trans Nzoia, to come up with a team that will speculate, that will create propaganda to taint the name of this gentleman called Natembeya, apakwe matope, waseme ako corrupt, waseme ako hivi na vile, ili atiwaweke huyu msichana ambaye anaitwa Nakhumicha. Nakhumicha is our daughter. We love her so much. I love her courage. I love the position she is holding because of the many men out there. She was chosen based on her credentials to lead a very big ministry. But again, my sister, when are you sitting down to deliberate on the matters of humanity? Because in the recent past, tangu ushike hicho kiti cha CS of Health, Nakhumicha, tumekuona wewe, sijaona kama umeweka bidii sana, ni kama unatumiwa. Wakati wewe una attend hiyo matanga ya huyo bibi wa MCA, wakati unasema by force by fire, tulijua hiyo siku bado kulikuwa na strike. Sijui ilikuwa ni siku ya 4 ama ya 6 ya madaktari walikuwa wameenda strike, na wewe ulikuwa umepiga kifua ukisema eti ya kwamba hatuwezi confirm interns au sijui SRC ilifanya makosa. My friend, when you come to the house and you find the house is in the mess, you don't blame children who are still at school. First clean the house, make things work, then later Saturday ikifika watoto hawaendi shule, keti nao chini, muweze kuafikiana, muweze kurekebishana. It is so ironical for you to go and attend the funeral of a person who has died, yet behind you have left the Ministry of Health in a mess. Watu wameachwa na madaktari, watu wanakufa kwa mahospitali, na unaacha kusuluhisha jambo ambalo lingesaidia hawa wagonjwa waweze kuwa attended to by those doctors who have not been promoted, doctors who have not been paid, interns who have not been confirmed. Na wewe unaenda kuattend matanga na unaingia unaanza kupiga siasa kwa sababu tunasikia eti Wetangula anataka afanye CS Nakhumicha akuwe governor wa Trans Nzoia come the year 2027. Tangu lini technocrat ambaye hayuko kwa political class kama Nakhumicha atumike eti yeye aingie kwa siasa, aache madaktari wanaandamana, mahospitali hazina madaktari, hakuna madawa, wagonjwa wengine wanawail kwa laini, alafu yeye anaenda kupiga siasa Trans Nzoia, siasa yenye anataka ajulishwe. Wetangula amemwambia usikose hiyo matanga, sababu tunataka wewe ukuwe governor wa Trans Nzoia. Where on earth are you solving a problem or you are creating another problem to solve the problem that is in place? It is totally wrong because pia tumeona hapo mwanzo, hatujui licha ya kumfuta huyo mama, sijui alikuwa anaitwa Josephine wa KEMSA, hatujaona hatua nyingine ambayo umetuonyesha kwamba scandal ambazo zilikuwa kwa KEMSA ulikuja ukazirekebisha. Hatujaona scandal ya trading of public drugs in public hospitals, hatujui ulifikisha wapi, kwa sababu madawa zilikuwa zinakosekana na inapatikana ya kwamba some of the doctors were taking the drugs wanapeleka kwa private hospital zao, wengine wanauza na wagonjwa wanaumia. Haujasolve hiyo puzzle ya NHIF impersonation. Mahospitali tumekuwa tunaona watu wanaenda, they are not in records, they don't contribute the monthly stipends to go to NHIF, lakini hawa watu walikuwa wanaenda wanatibiwa vile wanataka na wanarudi. You have not cleaned that one. And now the current one is the strike of the KMPDU officials, the Kenya Medical Union of Practitioners, if I'm not wrong, KMPDU, Kenya Medical Union of Practitioners and Dentists Union. Hujamaliza shida zao, lakini wao wanatumia vitisho. Tunasema ya kwamba watafutwa. Sasa kufuta mtu, utawafuta 60,000 or 100,000 doctors na waandike 100,000 interns. Who should teach who? Hata teaching practice, mwalimu mgeni akikuja huwa anaonyeshwa kazi pole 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 pole, na university atakuwa amepitishiwa process inaitwa micro teaching. Ukituambia utafuta kazi hawa wenye utaandika wakati wao pia ukifika wakidemand their rights, utawafuta tena waandike wengine. Who will be a fool there? Or you people are given these positions based on the personal issues with the people who give you the post. Mnapendwa ndio mnapewa hizo nafasi, ama mnapewa nafasi sababu mna qualify? Who are you or who is behind you that is making people to suffer in Kenya? And you go in burials to begin doing politics. Sio mara ya kwanza wewe tuliona ulikuwa sijui ni Tongaren ulienda ukatransfer OCPD. Sasa mimi najiuliza huyu mama ametoa wapi mamlaka ya kutransfer OCPD kutoka police station ati ampeleke kaunti ingine ama region ingine, na wewe ni CS of health? That is what we call misguided, mistranslated, misquoted initiatives. Why do you come up with something that can wait? You attend to it. Yet a patient who is dying in hospital, Wewe huyo patient unasema hapana, wacha angoje kwanza, hatutalipa huyo daktari, wacha angoje kwanza, hatuta confirm intern, wacha wangoje kwanza, SRC inaonyesha hawakuwa hapo, hawafai kuongeza pesa. My friend, Kenyans are not fools. And Kenyans have so far been overtaxed. They are the taxpayers of this nation. You people, you are showing us that you can squander our money on things that can actually wait. Mnatuletea mipango kama housing levy wakati Wakenya wako na manyumba. Mnaleta mipango ya kutumia pesa mingi kufund maaskari waende Haiti wakati Wakenya wanaumia, na mnatumia kifua, na ndio maana tunachungulia sana serikali. Martha Koome amesimama akasema ya kwamba hayakuelewana na President Ruto kwamba wa tax wa Kenya, na ndio maana huyo mama aliangusha hiyo kitu akaitupilia mbali, akasema Wakenya warudishiwe pesa yao ya housing levy. Hatujui kipengee gani cha katiba chenye kinasema koti ikiangusha National Assembly ndiye ana approve hiyo mpango iendelee. Iendelee namna gani? If something is wrong, it is wrong. And by the way, to our president, Mr. William Samoei Ruto, you don't need to leave a legacy that all the people are opposite. Kenyans' pockets and payslips have dried up. That's why they will not want you to deduct from their payslips a whopping 1.5% of the housing levy. Na sasa wewe umeendelea kufanya hivyo. So ni makosa makubwa sana, lakini mimi naomba ma CSS wafanye kazi zao ambazo wamechaguliwa na serikali ya Kenya Kwanza, hata kama majority of Kenyans don't support it. And for Wetangula and Natembeya, Wetangula, you are a neutral person in the National Assembly, you are a referee in the National Assembly. Do your work as the Speaker of the National Assembly. Leave the politics of Trans Nzoia County to Trans Nzoia people and even Natembeya himself. Stop sponsoring the jobless youth of this country whom you have failed to create jobs for them. Kupigana kwa matanga, hamuheshimu mtu marehemu ambaye amelala chini pale amekufa. Mnaenda kupiga siasa kwa matanga, mnafandi vijana wako njaa, alafu wanavunja viti, wanataka kuangusha mwili ya marehemu. Shame on you. Na hii miaka yote mmeshindwa kusaidia jamii ya Mulembe Nation ambayo ni Waluhya wa Western Kenya. Mimi nasema Natembeya, unaonekana unaweza kuwa kingpin mzuri sana. Endelea hivyo hivyo, pita na huyo Wetangula because hatutakubali atutumie tena kwa decade ingine kama Waluhya wa nchi yetu ya Kenya. Nikimalizia, kumekuwa na tetesi ya kwamba dada yetu Nakhumicha, wewe inasemekana eti hauna karatasi original. Sijui kama ni ukweli ama hapana. Mimi naweza sema hivi, hii strike ime kuexpose kwa uzuri na kwa ubaya. Kwa uzuri somehow you are hard working. Kwa ubaya wanashangaa mambo yenye unafanya haya ni ya mtu mwenye ametrained kwa hizo courses zenye zinatakikana, ama ulipewa hicho kiti kwa sababu wewe tu ni msichana kutoka Mulembe Nation na Wetangula alikuwa anagawiwa viti kwa National Assembly huko na ma CS positions vile wali promise 30% of the Luhya votes. Sasa mimi nauliza hivyo kwa sababu kuna madaktari na people of the same interest ambao wamelaunch investigation na inasemekana wameenda mpaka Turkey penye uliinterviewiwa kwa national television ukasema ya kwamba eti ulisomea Turkey mambo ya matibabu, sijui ni pharmacy ama nini, atulienda Turkey. So the institution in question is said to have responded by saying that leave alone whether you are the alumni of that institution. They say that the said course, they say that the course in question is not even offered in that particular institution. Na mimi nashukuru sana kwa sababu siku hizi mtu anapodanganya hapa Kenya, mtandao tunatuma message kwa email tu, dakika moja tunajibiwa on the spot. So should it turn out that you are actually holding that position and you never studied, maybe you did something different, afadhali utoke kwa hiyo kazi, pengine ndio inasababisha wagonjwa wetu wanaumia na madaktari wao unawashambulia, unawatisha kwamba utawafuta kazi. Lakini kama kweli ulisoma, then again sword pia itakukata, kwa sababu mtu mwenye alisomea course na anaelewa mambo yake hiyo vizuri, Hufai kuwa reckless, unaongea kwamba utawafuta hawa uandike interns. Solving a problem by creating another one. We can't allow that. So tafadhali, we are taxpayers na tunataka equal treatments. We want people to be happy and get what they deserve. Mimi kama rais wa bunge la mwananchi la Nakuru County napigania wananchi na siwezi tamani hata wananchi ambao wanatoka Western Region of Kenya, Waluhya, wateseke kwa sababu ati baba yao anaitwa Wetangula ako mbele anasponsor vijana wapigane kwa matanga. Sina mengi, hii ni sauti ya rais. Thank you so much.